Hapa nipo katika kijiji cha Kibosho Kirima katika wilaya Moshi mkoani Kilimanjaro nikifuatilia tukio la mwanamke mmoja ambapo ameuawa na watu wasiojulikana kwa kukatwakatwa mapanga sehemu mbalimbali za mwili wake. Mary Mushi anayekadiriwa kuwa na miaka 30 aliuawa kisha mwili wake kutupwa kwenye shamba la nyumbani kwao. Mauaji haya ya kutisha yamefanyika huku waliotekeleza mauaji hayo walifika nyumbani kwa marehemu na kumpigia simu majira ya saa 3 za usiku na kisha kuondoka naye na kufanya unyama huo na mwili wake ukiokotwa kesho yake katika shamba la nyumbani.
Yaani watoto wa shule walikuwa wanasema kuna mtu amefia barabarani, amefia hapo shambani kwa John Masumbuko. Sasa kwenda hivi nikakuta ni mwanangu.
Nimelisikia mida ya saa 4 nikiwa nyumbani tu hapo, nikaa kuna dada amenipigia na mtu nilikuwa naongea naye jirani yetu yuko kazini, tukawa tunaongea mambo mengine tu, akaniambia kuna tukio nimesikia limetokea Kirima huko. Nikamwambia nini? Akaniambia hujapata habari, hujaongea hata na mama ambaye ni mama yangu mzazi. Nikamwambia hapana. Akaniambia mwa, nimesikia mdogo wako, mtoto wa mama mdogo amekatakata na mapanga. Nikamwambia haiwezekani, hamna kitu kama hicho. Akaniambia kweli. Nikamwambia wewe umejuaje wakati uko?
Kwamba ni kitendo cha unyama, mtu amekatwakatwa kama mbuzi au kama ng'ombe anavyokatwa kwenye mabucha, na tunaahidi kwamba tutajaribu kufuatilia mpaka tuhakikishe hao waliohusika na hichi kitendo wamekamatwa.
Tukawaambia wananchi jinsi kijiji chetu jinsi kilivyo kwenye uhalifu. Wale wageni wote wanaingia kwenye hiki kijiji wafike kwa wenyeviti wa vitongoji wajiorodheshe majina yao, hili na mwenyeviti wa vitongoji walete ofisi ya kijiji, tujue kwamba umekuja kwa lengo gani na unafanya kazi gani hapa.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro Simon Maigwa amethibitisha kutokea kwa mauaji hayo.
Ni kweli tunamshikilia mtuhumiwa mmoja ambayo ukiangalia kuna viashiria vya wivu wa mapenzi lakini kwa sababu bado inaendelea na uchunguzi, siweke sana karibia na watu wengine ambao tunawafuatilia, kwa sababu tayari kuna mmoja tunamshikilia.